Na huku tukisubiri taarifa hiyo, ni kwamba kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi wa chekechea kukosa kuhudhuria masomo katika kaunti ya Garissa kufuatia hali ya ukame, serikali ya kaunti hiyo sasa imezindua mpango wa kuwapa chakula wanafunzi shuleni. Mpango huo unalenga wanafunzi zaidi ya 17,000 katika vituo 200, madhumuni yakiwa kuhakikisha wanafunzi wote wameweza kuhudhuria masomo wakati huu wa ukame.
Will become an effective and will provide on timely basis.
Biyo 17,000 oo guri aa biyo ku xiriirsanaa la dhehe, 5,000 keli daaya maamulkan aan injib ku xirinaysiin biyo roobka uma.
Our policy focuses on the growth and the development of young children through the provision of quality meals, health and nutrition. Effective implementation of the policy will enhance access, retention, equity, completion and rates at the ECD level.
We are also donating 10 motorbikes, which will facilitate the displacement of ECD officers to be able to monitor the functionality of ECDs across the county.
Lakini sasa kwa usaidizi kama hizi za leo, food distribution ama school feeding program kama hizi ambayo itaendelea. Hii by the way ni mwanzo tu ya feeding program, tutaiendelea, other more consignments will come ili watoto wetu wasikose fursa ya kusoma.
Mbali na hayo ni